Kuna nini kimetokea kati ya Miriam Odemba na Harmonize? Hilo ndo swali ambalo baada ya kusoma hiki ambacho Miriam amekiandika ninajiuliza, kwa sababu mara ya mwisho tumeangalia ni kwamba wawili hawa walikuwa ni mtu na shemejie, kwa sababu kama ambavyo nafahamu kwamba Miriam Odemba amekuwa akimuelezea Ibra kama ndo mpenzi wake, Miriam akimuita Harmonize shemeji. Mapenzi kama yote kati ya Ibra na Miriam Odemba. Hilo nalo kwa wengine bado linaonekana kama vile haliko sawa ama ni kitu kinachotengenezwa. Lakini kinachoshangaza zaidi ni hiki ambacho Miriam Odemba kupitia page yake ya Instagram amekuwa akitupa vijembe kwa Harmonize. Tuanze kwanza na vidogo vidogo kabla ya kufika katika lile kubwa ambalo ameliandika. Hapo unapoona hii ni akaunti ya meneja wake ambaye ndio amekuwa akisimamia kazi zake hapa nchini Tanzania, inaitwa Papo Tanzania. Na hapa ni kama alikuwa anamwambia Miriam, na hiki ni kitu ambacho ameki screenshot ama amerepost kwenye Insta story. Ameandika huyu manager, tuanze tu na Ibu na dada Odemba, DNA waachie wakina Uncle Nchumari. Akaweka emoji ya kucheka alafu akawa amemtaga hapa Miriam Odemba. Miriam mwenyewe akamweka picha hii hapa ya sokwe akiandika huyu nani, alafu akaweka emoji za kucheka. Then hapa akaja kuandika kiki kiki ya DNA, akamtag huyo meneja wake, mbona imepoa kama maji ya chumvi, alafu aka attach link ya video yake. Then hapa Papo akamjibu huyo manager, gharama za kumlipa mkemia wa serikali wanazo, weka emoji ya kucheka. Fahamu kwamba Ibra kwa mara ya kwanza amesema ama ameongea kuhusiana na yule binti ama yule msichana aitwaye Klein ambaye amekuwa akisema kwamba amezaa na Ibra, na alishauriwa na Harmonize kwamba achukue vipimo vya DNA, kama ikigundulika kwamba ni mtoto wake basi achukue majukumu kama baba. So hapa wanadhihaki hiyo idea ya kupima DNA. Miriam akaja kuandika, kaka CEO Uchwara ana wivu kinyama yani, ila sema dawa yangu inawaingia. Mpaka sasa nimechukua points 3 muhimu, twendeni YouTube mjionee wenyewe. Halafu akaja kuweka sasa hii hapa ndo kwa urefu zaidi. Nikusomee hiki ambacho amekiandika. Ukiangalia hapa ameweka ni emoji ya tembo halafu na dunia. Maelezo yake sasa anasema, ikaka sungura Mr. Kanjanja, shame on you. Naomba nimtambulishe huyo msanii hapo kwenye picha kwa kutoa historia yake fupi. Usishtuke sana ninaposema nitoe historia yake fupi. Unadhani pengine ameshakufa? La hasha, ila yeye ndo anataka kuwaua wengine kimuziki. Je, kwa nini siwape historia yake? Hapana, mnapaswa kumjua, na kwa sasa mfahamu hivyo hivyo kwa jina la Kaka Sungura ama Kanjanja. Kama nilivyomtaja awali, mwisho wa movie hii mtamfahamu kwa majina yake ya serikali. Huyo msanii hapo kwenye picha ana sifa kuu nyingi, ila kwa uchache nitazitaja sifa tatu. Moja ni mshamba wa mapenzi, au unaweza kusema ni limbukeni wa mapenzi. Mbili ni limbukeni wa magari. Tatu ni limbukeni wa lugha. Hizi ni sifa zake kuu tatu. Usisubirie hizo sifa zingine hapa, muda ni mchache sana. Kama mnavyojua, ninapokuwa Paris mambo ni mengi sana. Kaka Kanjanja alipokuwa akipambania ndoto yake ya muziki, akiwa hana kitu, akiwa kapauka, akiwa amechakaa, akiwa hana sura yenye nuru, yani nisizunguke sana, na maanisha akiwa na sura mbaya, sura ya kutisha, nadhani sura ya movie ya Nsyuka, wote mnaikumbuka. Ndo huyo kaka Kanjanja alivyokuwa. Wakati huo asingeweza kupendwa na demu yoyote, hata beki tatu asingeshoboka naye. By then alikuwa na sura personal sana. Mnielewe vizuri hapa, alikuwa na sura personal. Unaweza kuongezea kwamba alikuwa na sura strong. Anyway, kaka mmoja akamsaidia mpaka akawa mtu na yeye, lakini sura still iko too personal. Baada ya hapo kijana akaendelea na maisha yake. Inasikitisha, kijana huyo huyo aliyeshikwa mkono hataki msanii wa karibu yake ainuliwe, akihofia kwamba huyo msanii atam-outshine yeye. Hivyo chochote msanii huyo kinachompa mileage, bosi wake anakiwekea vikwazo. Shame on you kaka Kanjanja. Na huyo huyo msanii anayoyaishi kwa wasanii wake ndo hayo alikuwa akilalamikia kwamba alikuwa akifanyiwa na bosi wake. Sasa hapo sitaki kwenda deep, sio wakati sahihi, ila huyu ni kama shetani tu anayejifanya malaika. Bosi anawaonea wivu wasanii wake mwenyewe. Bosi anaingilia mambo binafsi ya msanii wake kwa kufikiri kwamba anapofanya kazi na msanii basi wanatritiana kama familia badala ya kutritiana kama wafanyabiashara. Inashangaza sana, na niseme Kanjanja, shame on you. Na kwa leo niishie hapa. Hii ni part 1. Naomba mnifikishie ujumbe huu ujumbe kwa kaka Sungura almaarufu kama Kanjanja. Leo ni siku ya ibada, ache niende ibadani. Series itaendelea, stay connected na Miriam Odemba.
#nipende, #Ibu. So mimi mwenyewe baada ya kusoma hii nilibaki mdomo wazi, nikawa najiuliza nini exactly ambacho kimetokea, kwa sababu last time we checked Miriam alikuwa all over na Harmonize, shemeji na nini, alimposti kuna siku, na unajua tena siku amekuja hapa Dar es Salaam, Ibra kwenda kumpokea na mabodyguards na vitu kama hivyo, au sio? Sasa kitu gani tena kimetokea kwamba amekosana na anamchukulia Harmonize kama hivi ambavyo amemwongelea? Anyway, sijui, nataka kuassume tu kwamba labda Miriam kwa sababu yuko na Ibra, au sio? So labda kuna namna anataka kumtumia Ibra kimuziki, kibiashara, kifanyaje ili waende amsaidie, kwa sababu inaonekana Miriam yuko serious na muziki sasa hivi. Sasa labda kwa sababu kuna masuala ya management, unajua tena process, mchakato, yani vitu havifanyiki ovyo ovyo tu. Labda management ambayo unajua tena Konde Gang boss ni Harmonize, labda ameweka ngumu kidogo, au kwa sababu kuna procedure ambazo zinatakiwa zifuatwe. Then labda hiki Miriam anakitafsiri kama bosi anataka kumbania msanii wake, ama yeye anamwekea uzibe Miriam. Na hisi ni kitu kama hicho ndio kitakuwa kimetokea. Moja, lakini labda la pili ni kwa kile ambacho kama kweli Miriam na Ibra wana uhusiano, kama sio kiki, kwa sababu siwezi thibitisha kwa 100% kwamba haya mahusiano yapo. Kama kweli yapo, labda kile kitendo cha Ibra cha Harmonize kumendorse yule binti aliyezaa anayedai amezaa na Ibra, labda kilimkera, kwa sababu alimposti juzi akamshauri kwamba ailete hiyo damu yake wailee, hata kama kwa kuiba ama kwa kufanya chochote hawezi kushindwa. Labda ni kitu ambacho amekimind, Na ndio maana ameanza kukejeli vile vile masuala ya DNA. So maana yake hata pia Ibra naye amemchana kwa namna moja ama nyingine. So basically ni maswali mengi ambayo tunajiuliza, na inashangaza zaidi pia kumuona Miriam amekuwa hivi siku hizi, kwa sababu katika watu ambao walikuwa wanachukuliwa watu ambao wako reserved, sio watu wa kuongea sana na nini, alikuwa ni yeye. Lakini siku za hivi karibuni tumeona kwamba amekuwa akiongea sana vitu kama hivi, amechetuka yani kama hivi unavyoona alivyomchetukia Harmonize. Well, labda ni ndivyo alivyo, alikuwa hajaanza kufanya hivyo, au labda industry aliyoingia imebidi aingie nayo hivyo, sababu amekuwa akipromote sana pia video yake wakati akiongea haya maswala. So ni maswali mengi ambayo tunajiuliza baada ya hiki ambacho Miriam amekiandika. Nini ambacho kakosewa na Harmonize mpaka amwandikie maneno makali namna hii? Let's wait tuone na mwisho wake na Ibra ukoje. Lakini this is sad kuona hivi. So nimetaka nijue mashabiki wa Harmonize wanasemaje. Nimekwenda kwenye posti yake ya mwisho ambayo ni hii hapa aliyoiweka leo Jumapili. Naona huyu hapa shabiki anamwambia, nimegundua wewe sio mtu mzuri, yani unaumia mtu kusema wakapime DNA. Alafu mwingine anasema, ila hayo mapenzi yenu hayakuwa yanamhusu Konde. Sasa sijui kwa nini unaanza kumpiga vijembe vya mafumbo. Huyu anasema, ila kuna wanawake wa hovyo, sasa ulitaka asipime DNA au yani Ibra hana makosa yoyote na Hamo unakuja payuka hapa. Huyu mwingine anasema, dada yetu ndio kwamba umepigwa chini na chinga. Maoni ya mashabiki hayo. Nikuulize wewe vile vile, mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.